Yo hebana, mambo inakuaje? Of course, hii hapa ni A-list ya wasanii wa kike wa Bongo movie kutoka Tanzania. Sasa mimi nakutajia A-list nzima na movie zao ambazo wameshawahi kuzicheza hapo way back, zeni utaniambia of course ni msanii gani ambayo ni mkubali zaidi kutoka Tanzania kwenye bana Bongo Movie, ambaye msanii yupi, msanii wako yupi pendwa kabisa kwenye Bongo Movie kwa muda wote? Wa kwanza kabisa ni Rose Ndauka, pale of course wengine anaitwa Wema Sepetu, watatu anaitwa Jacqueline Wolper, nne ni anaitwa Aunty Ezekiel, tano Irene Paul na sita ni Mwanahawa Ahmed, nafasi ya saba ni Shell Hamis Mona Lisa, nafasi ya nane Irene Uwoya, tisa ni Kajala Masanja. Ni nani ambaye unamkubali zaidi kwenye tasnia ya Bongo Movie kutoka Tanzania? By the way, wote wanafanya vizuri, na yupi ambaye alikuwa anatisha kinoma na kwa upande wako alikuwa anafanya poa sana? Tukutane kwenye sehemu ya comment hapo ili tuweze kutoa maoni kuhusiana na yupi ambaye kwako ni best ever bana kwenye tasnia ya uigizaji, lakini pia tasnia ya Bongo Movie. Mimi naitwa Chris, tuendelee ku comment, kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na female artist ambaye unahisi kwa upande wako yuko poa kinoma. Mimi nakutajia na followers wao kupitia ukurasa wa Instagram. Kwa upande wa Irene Paul, yeye ana wafuasi milioni 2, lakini kwa upande wa Rose Ndauka yeye ana milioni 6.5, na huku Wema Sepetu akiwa na milioni 11, lakini kwa upande wa Aunty yeye ana milioni 9.2. Kwa upande wa Mwana Haya na milioni 1.2, lakini kwa upande wa Mona Lisa yeye ana milioni 5, lakini kwa upande wa Kajala pekee yeye ana milioni followers wake kupitia IG yeye anao milioni Kajala ana followers milioni 7.8. So shout out na congratulations nyingi sana. Weka comment yako hapo chini, yupi msanii wa Bongo Flava au Bongo Movie ambaye amekuwa ni favorite kwako for the time.